Asante. Tunasema kwanza kama matokeo ni salama, kwa sababu watu wote ni ku Sud Kivu, haiko tu Uvira, watu wote wamekubali na wamebaki nyumbani. Na hapa nitakwambia kwamba mpaka tangu tumeanza mpaka sasa hakuna matokeo mabaya, yaani ile tunaita maincident mkifaransa. Watu wote wamerespecte, wamebaki nyumbani mpaka sasa hakuna chochote kile. Na tunachokuwa tunakiomba ni kusema kwamba tulikataa kabisa, hatutaki mazungumzo kati ya serikali ya kwetu au mapresidenti wetu na Kagame na Museveni. Hatuwezi kwenda kuzungumza na watu ambao wanachinja Wakongomani kila siku. Hatuwezi kuzungumza kila siku na watu ambao wanaua watu Wakongomani. Na cha pili, tunasema kwamba Bunagana ni kipande ya nchi ya Kongo na Bunagana haiwezi kubaki mikono ya wabandia, kwa sababu sisi wengine wanaita ile ni M23, mais sisi tunaita ni jeshi la Rwanda kwenye Kongo, tunaita ARC, yaani Armée Rwandaise au Congo. Tumekataa, wanapaswa kuondoka kwa sababu washaanza kuweka hata watu wa chef de groupement, wa chef de cité, ile haiko nchi yao. Tumesimama leo kusema kwamba armée kenyane, armée rwandaise, armée burundaise, armée zote za nje haziwezi kuweza kutoa wale watu pale, inaweza kuwaweza ni armée congolaise FARDC, na ndio maana tunataka watoke waondoke pale, kwa sababu ile ni kipande ya Kongo. Na ya tatu tulisema kwamba MONUSCO inapaswa kuondoka kwa sababu Antonio Guterres amezarau Wakongomani. Alifikia hati kusema ya kwamba M23 ambayo tunaita ARC, Armée Rwandaise au Congo, inakuwa ni armée moderne. Sasa tumejiswali ni armée moderne ya nchi gani? Kwa sababu ukiongelea armée maana kunakuwa na nchi fulani, na ukiongelea groupe armé yaani ni kikundi ambacho kimeshika silaha kimagendo kikaingia kwenye nchi fulani. Sasa wao wanaita armée moderne, tunauliza ni armée moderne ya nchi gani? Ndio maana tumebaki nyumbani leo, na hii ni mwanzo tu, mengine yataendelea ili hayo malengo matatu yapaswe kutimilika.
Sasa nilisikia ile habari nilicheka kama vile kiongozi wa vijana. Juu ya nini nilicheka? Juu kuna mambo mengine ambayo mimi tena siwezi nikayaongea. Kama mimi siwezi nikaongea, ndugu zangu ambao tunashirikiana na wao, kuna yale ambayo pia hapashi kuiongea. Kama nasema vile juu ya nini? Sababu l'État congolais ipatie nani? Ipatie FARDC. Najiuliza FARDC ni ingine l'État congolais ipatie, alors que FARDC ni l'État congolais, ni armée ya nchi. Nene ya pili, wakati nasikia kama pasukui maongezi ya nani ya l'État congolais na M23, najiuliza nini ya muhimu kusipokuwa maongezi? Ya muhimu ni nini kama sio maongezi? Na kama l'État congolais naamua kufanya maongezi, nani anaweza kuikatalia? Maswali niko na kuonesha ikiwa wao wana plan ingine ya kuambia l'État congolais, wangefanya technique memorandum yenye wangedepose auprès l'État congolais kuonyesha zingine mamoyens ambazo inatumikisha ili kwamba vile vita Bunagana iishi. Na nikisema pia nani ya mtangazaji, wakati wanasema kama banafanya vile mjuu MONUSCO iende, tulikuwa na réunion na MONUSCO, tulikuwa na zile mastructures zote zilikuwa ndani, tulikuwa na réunion kwa MONUSCO, tukafanya débat juu ya retrait juu ya MONUSCO kutoka Mkongo. Wakasema piko plan ilikuwa signé, unisikie mzuri, depuis 2000 kama 11 ndo hiyo plan ya MONUSCO kutoka mwinchi ya Kongo ilikuwa signé depuis 2011. Natamani mtu anisikie vizuri. Na MONUSCO walisema kama iko na jalon 10 mwa ile kitabu kama jalon 10 pour que MONUSCO itoke par jalon, batu waelewe kama ni maindisi vile ni vitendo ambavyo l'État congolais napasha fanya, MONUSCO napasha fanya juu MONUSCO itoke mu 2024. Wakati tumeongea mule ndani, kila mtu akasema kama tunashukuru, bakatupatia kila mtu document ya retrait ya MONUSCO kutoka. Nazania est-ce que il faut que MONUSCO itoke, il faut encore ville morte? Nazania hapana. Est-ce que pour que l'État congolais isiongei na M23 il faut ville morte? Jibu ni hapana. Est-ce que pour que l'État congolais patie FARDC? Niko mconfusion. FARDC ni l'État congolais, FARDC ni chombo l'État congolais, ipatie nani soda chakula, il faut ville morte? Jibu ni hapana. Mimi nadhani kama question napita kujiuliza, à qui profite hii ville morte?
Sitakuwa na jibu mimi nakwambia ville morte na profiter kubale benye bantata popularité, banataka bakuwe très populaire comme ça 2023. Nadhania kama hii video iweke kama benye baliconvoquer hii ville morte abiko bakanda 2023, ukie unichinji, nakwambia ukie unichinji, popularité tatuisha leo. Qui sont perdants mwa hii ville morte ni raia ya Uvira, bale benye si tunaishi kuuza kalanga, tuuza mai, tuuza lengalenga, tuko perdant. Mais Bunagana, est-ce que après ville, après ya leo Bunagana M23 natoka? Jibu ni hapana. Nadhania kama question ya Bunagana hiyo question iko national, hiyo question yenye iko international, na kila mtu leo kajua Bunagana baifanye namna gani. Tuachie serikali ifanye kazi yake, tuachie rais afanye kazi yake, ministre wa défense Mangere FARDC afanye kazi yake, na mambo mengine itakuwa baadaye.